Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammad na kutamka shahada mbili, leo darasa letu katika durusi tunazozungumzia mwezi wa Ramadhan, tutazungumza kuhusu i'tikafu na tutazidi kuzungumzia hasa kwenye almubtilatu wa ahkam takhusu al-i'tikafu lilmar'at. Almubtilatu al-i'tikaf, vitenguzi vya i'tikafu, au almufsidatu al-i'tikaf, vinavyovunja i'tikafu, wa ahkamu takhusu i'tikafu almar'a, na hukmu zinazohusu i'tikafu ya mwanamke. Sababu hapa jambo la kwanza tufahamu, i'tikafu ni ibada inayofanywa nje ya nyumba, msikitini, siku nzima, usiku wake na mchana wake, kwa muda wa siku 10 katika Ramadhani, na ni ibada inayofanywa kwa wanaume na kwa wanawake. Hiyo kama ibada yote katika Uislamu zina vitenguzi vyake ambavyo vinaitwa katika sharia almubtilatu au almufsidatu, vinavyovunja au vinavyoharibu. Alafu na sababu ya kule kufanywa nje ya nyumba na ikawa ni ibada isiyo ya wajibu, kwa hiyo mwanamke ana hukumu zake ambazo ni lazima azitekeleze, kwa sababu bila zile hukumu ibada yake hiyo haitasihi. Kwa hiyo tunaanza kwenye mubtilatu, tunaanza kwa vile vinavyovunja itikafu. Fa kullu ma yabtilu sawm yabtilu al-i'tikaf. Kwanza kila kinachovunja swaumu kinavunja pia i'tikafu. Yaani vitenguzi vyote vya saumu vinatengua pia i'tikafu. Lianna siyam min shuruti sihhati al-i'tikaf, kwa sababu swaumu ni moja miongoni mwa masharti ya kusihi i'tikafu. Yaani hatafanya i'tikafu ila aliye kwenye saumu. Hiyo mtu akavunja saumu yake, vile vile i'tikafu yake moja kwa moja inavunjika. Lakini kuna mengi mengine yanayovunja i'tikafu yasovunja saumu au yanayovunja i'tikafu bikhas, ka inzalul manii, kutokwa na manii kwa mwanamume amidan au la, iwe ni kwa kutaka, kwa kukusudia au kwa kutokusudia. Mu'takif akitokwa na manii basi yule hana i'tikafu. Wakati huku kwenye saumu mwanaume akitokwa na manii nje ya kukusudia, bila kukusudia, bado yeye ana saumu yake. Hili jambo la kwanza ambalo wanaume hasa vijana tutakaoweka nia ya kufanya i'tikafu tulifahamu. Tukitokewa tu basi i'tikafu yetu imeshakufa. Aljimaa, kujamiana mke na mume, kukutana mke na mume kuhusu yale yaliyo baina ya kitovu na magoti, mkaenda kule kwenye yale yaliyo baina ya kitovu na magoti, mwanamke na mwanamume, basi i'tikafu yenu kuisha. Wakati kule hakuvunja saumu, usiku wa saumu hakuvunja saumu, lakini kwenye i'tikafu mchana wake au usiku wake jimai yabatilisha i'tikafu. Na hapa kwenye jimai wamekwenda mbali wanazuoni hasa wa madhehebu ya Imamu Shafi'i kukataza mpaka almas, kule kugusana kwa hisia, kule kugusana kwa njia ya mapenzi, yani kule kupapasana kwa kimvuto kule, hiyo yavunja i'tikafu. Usiseme bana sisi hatukumaliza moja kwa moja, tumeanza tu na tumefanya juu juu, inavunja i'tikafu. Tunakwenda juu kabisa, na kuna kuja kule alqiblatu ghairi taslimi, busu lisilo la salamu. Kuna kule kubusiana ambako ni kwa salamu baina ya mke na mume, Hakuvunja itikafu. Lakini kule kubusiana kukiwa ni kule kwa tamaa, kukiwa ni kule kwa mvuto, moja kwa moja hakuna itikafu tena, itikafu inavunjika. Lakini kugusana mke na mume kusiko na mapenzi yoyote, kuwekwa jambo lingine lolote au kusalimiana, hakuna shaka hakuvunja i'tikafu, kwa sababu inathibiti katika hadithi kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akiwa kwenye i'tikafu alikuwa akimtolea mama Aisha kichwa chake kwenye dirisha ya msikiti. Aisha anamchanua Mtume nywele zake wakati Mtume ataka kuchanuliwa. Alimgusa Mtume kichwa chake kwa nia ya kuchanua, hiyo haivunji i'tikafu. Na zama zile msikiti kulikuwa hakutengwe haswa mahala pa wanawake na wanaume, lakini sisi huku kuna mahala pa wanawake mbali, mahala pa wanaume mbali. Kwa hiyo hakuna hata umuhimu ule wa kumtolea kichwa, kuchanua au kuguze. Huku kwetu sasa hatuna umuhimu ule. Kwa hiyo hapa kwenye jimai ndio inakuja hiyo aya katika Qur'an kwenye Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, wala wanawake zenu msiwakabili, msiwaendee wake zenu wakati ninyi mko kwenye atikafu katika misikiti. Hayo tukiwa kwenye misikiti ya itikafu hakuna mawasiliano baina ya mke na mme, hakuna kule kuwasiliana kule kwa kimvuto kunavunja itikafu moja kwa moja, usiku au mchana. Wakati usiku kuwasiliana mke na mume katika Ramadhani kwenye saumu hakuna shida, lakini kwa ajili ya itikafu kunavunja itikafu. Ndiyo kwenye darasa ya juu kule nilisema shuruti na mubtilatu za itikafu zimeifanya itikafu kuwa kali kuliko hata saumu. Wa min almubtilati al-i'tikaf, katika yale yanayovunja i'tikaf, alkhuruju min almasjid min ghairi hajjat shar'iyya, ni kutoka ndani ya msikiti bila kuwa na haja ya kisharia. Haya tumeyazungumzia kwenye darsa ya kabla ya hii. Yani mu'takifu akatoka ndani ya msikiti tu kwa kupiga simu, sijui kwa kunyoa nywele, sijui kwa hili, yule hana itikafu tena. Yuwatoka kutawadha, yuwatoka kuoga, yuwatoka kwa kwenda kuzika au kwa kwenda kumtembelea mgonjwa. Na hii baadhi ya wanawazuoni wanakwenda mpaka kuikataa. Wanawazuoni wanaonesha kwamba hakuna umuhimu mu'takifu kwenda kumtazama mgonjwa, ila baadhi yao wanasema inafaa mu'takifu kwenda kumtazama mgonjwa kwa sababu iko hadithi ya Mtume kwenda kuzika akiwa kwenye i'tikafu. Kwa hiyo tutakapokuwa kwenye i'tikafu tujihadhari kwamba tukitoka nje ya msikiti twatoka ni kwa haja, haja kubwa ama haja ndogo, twaenda kuoga, twaenda kutawadha, au kwa yale muhimu ijtimai tulozungumza, kuzika au kumtazama mgonjwa, basi tusitoke isipokuwa kwa hayo. Tukitoka tu nje, i'tikafu hakuna. Wamekwenda juu mafakihi wa madhehebu ya al-Imamu Maliki kukataza kwanza atijara. Atijara yabtilu al-i'tikaf, commerce, biashara vinavunja i'tikafu kwa madhehebu ya al-Imamu Malik na baadhi ya mafakihi wa Imamu Shafi'i, kwamba mu'takif hafasha kununua au kuuza, fe yote ya commerce hakuna. Yaani ukienda kwenye i'tikafu usifikirii tena biashara vyako, wala usifikirii nitanunua nini mimi. Lakini sisi hapa kwenye i'tikafu ndio tunanunua unite, kwenye i'tikafu ndio tunanunua kanzu ya kuvaa kwenye Eid, kwenye i'tikafu ndio unamuita mke wako, bwana nataka hivi, nitakupa ndo dola 500 hii. Sasa ile $500 ndo uanze chakula cha Eid, manguo ya watoto. Huna itikafu bwana. I'tikafu ni ile concentration, luzumul masjid, unajilazimisha wewe kuwa ndani ya msikiti, unasahau mengine yote. Hiyo ndio i'tikafu. Na kama tulivyosema, kila kinachovunja saumu kinavunja pia i'tikafu. Kwa hiyo qat'u nia, kuvunja nia. Umeanza i'tikafu una nia, alafu katikati kule ya i'tikafu ukawa wewe nia yako ya kubaki msikitini inavunjika, basi hapo kwa hapo huna tena i'tikafu. Na hii ni kama ibada yote, unanuia kuanza kusali, unasali, katika swala pale nia yako inavunjika, labda ndo unakumbuka mtu mwenye dini yako anataka kuenda, ah, huyu jamaa bora nimfuate tu, moja kwa moja huna sala.
Vile vile i'tikafu, wewe huko kwenye i'tikafu, biashara ama kazi uliyoiomba wewe huku ndo wanakujibu hasa, alafu nia ya i'tikafu inakatika, ukasema da, bora ningeenda pale, moja kwa moja huna tena i'tikafu. Kwa hiyo Waislamu wanaume kama vile wanawake, tujitahidi tuweze kuihifadhi na kuiokoa i'tikafu yetu pale tutakapokuwa ndani yake, ili tusifanye i'tikafu bila kufanya i'tikafu, tukapata fadhila tu ya kufanya dhikri na ya kuswali, lakini fadhila haswa ya i'tikafu tukaikosa, wakati kwenye i'tikafu kuna fadhailu nyingi sana. Kwa hiyo mtu atakapoweza kufanya i'tikafu yake na akaweza kuheshimu nguzo na masharti na akaweza kuepukana na hivi vinavyovunja i'tikafu, huyo ndo ana i'tikafu. Akiwa mwanamke sasa ana ahkami nyingine ambazo ni haswa kwa i'tikafu yake, kwa sababu i'tikafu si wajibu. Ingekuwa wajibu, basi angekuwa yeye anatembelea kwa ahkami zile zile za mwanamume, lakini kwa sababu ni ibada ambayo ni sunna kwa madhehebu ya al-Imam Shafi'i na ni mustahabu kwa madhehebu ya Ahmad bin Hanbali na Abu Hanifa, basi anatakiwa kuwa na ahkami khasa, Hukmu khasa khasa zinazohusu i'tikafu ya mwanamke. Nazo ni zipi? Hukmu ya kwanza, an ya'dhina zawjaha au waliha. An ya'dhina zawjaha au waliha, ni kwamba apewe idhni, aombe idhni mwanamke, aombe idhni kwa mme wake akiwa ni mwanamke mwenye kuolewa, au kwa walii wake akiwa ni yule ambaye hajaolewa. Si wewe unajiamulia tu naenda i'tikafu bwana. Pale ukienda huna i'tikafu, lazima uombe ruhusa, wala si kutangaza mme wangu Ramadhani hii nitaenda i'tikafu. Hiyo ni kutangaza. Unampa information. Qur'ani haijasema utangaze, Uislamu haujasema utangaze. Uislamu unasema uombe ruhusa. Hiyo omba ruhusa. Je, mume wangu utanikubalia mwaka huu na mimi nifanye i'tikafu? Ama Ramadhani hii na mimi nifanye i'tikafu? Hayo ni kwake khiari kukubali au kukataa, na akakataa hana dhambi. Lakini pale anapokubali anapata thawabu za kukubalia, na wewe unakubaliwa kufanya i'tikafu. Kwa hiyo itikafu yako pale itasihi, otherwise huna itikafu. Hili huku kwa Ramadhani hakuna kwamba kwa kuswaumu Ramadhani mke atamuomba mume wake ruhusa, hakuna, kwa sababu Ramadhani ni wajibu, lazima mwanamke atafunga, mwanaume atafunga. Lakini ikiwa ni saumu ya sunna pia mwanamke anatakiwa, analazimika kumuomba mume wake ruhusa. Bwana, mimi ningependelea hii Jumatatu hii lendi ni saumu. Mume ndo akwambie saumu, lakini akisema la, usisaumu, na ukasaumu bila kumuomba ruhusa, huna saumu. Hukumu ya pili ya i'tikafu kwa wanawake, at-taharat an al-janaba wal-hid wan-nifas. Awe mwanamke yule mwenye kwenda i'tikafu awe yuko tahura, ni msafi, ana tahara, na tahara yenyewe inahusu mambo yote. Jambo la kwanza aljanaba. Hapa pia kwenye tahara vile vile kama kwenye swaumu, habari tahara ya janaba haimziwii mtu mwanamume au mwanamke kutokuswaumu, lakini kwenye i'tikafu haingii mtu i'tikafu akiwa ana janaba alafu waseme mimi naanza i'tikafu nitakoga kule baada ya saa 2 saa 3. Hakuna. Ni kwamba utaianza i'tikafu ukiwa tahur mwanamume, tahura mwanamke, ni lazima. Na lazima awe mwanamke tahura anil hid, hana hedhi, imeshakauka na kaishakoga, wanifasi, na pia hana damu ya nifasi. Hii tumeyazungumzia katika kila masala ya damu. Hedhi ni damu ya mwezi, nifasi ni damu ya baada ya kuzaa. Anaingia i'tikafu mwanamke ambaye hana nifasi, kwa hiyo imekauka na ishakoga, hiyo ndio anafaa kuwa na i'tikafu, usafi huu. Na kwa kuwa i'tikafu yafanywa msikitini, si nyumbani, iwe kwa mwanamume au kwa mwanamke, i'tikafu yafanywa msikitini. Katika hukumu zinazokuwa haswa za mwanamke kwenye i'tikafu, ala yakuna fi i'tikafiha Tadayyi lihaqi zawjuha wa auladuha, isiwi kwamba kufanya kwake mwanamke i'tikafu kunavunja haki ya i'tikafu ya mume wake na watoto wake, kwamba ikiwa mke yeye amekwenda i'tikafu basi mume naye haendi i'tikafu, au kwa sababu yeye anakwenda i'tikafu basi mume hasiende na watoto wasiende. Hapana, kwamba mwanamke kwenda i'tikafu hakumzuii mume kwenda i'tikafu. Ikiwa i'tikafu yake itakuwa ni sababu ya i'tikafu ya mume wake isifanywe, basi mwanamke ndo anaacha, mwanaume ndo anafanya. Mfano, mna watoto wadogo ambao watakiwa kushughulikiwa na mmoja wa wazazi, kwa hilo afanya i'tikafu mwanamume, mwanamke asifanye. Lakini ikiwa hakuna kiziwizi nyumbani cha haki ya i'tikafu kwa mwanamke au kwa mwanamume, basi wote wafanye, hiyo sawa. Wa ayakuna almasjid, iwe msikiti huo ambako mwanamke anaenda kufanya i'tikafu, mahian min haythu sitr, iwe ni mahala ambako pako protection, ni mahala ambako panastirika, panamweka mwanamke kando. Manake isiwe mwanamke yuko kwenye i'tikafu na yuwabaki yuwaonewa onewa au yeye yuwawaona wanaume. Hakuna Hukmu ya i'tikafu inayomhusu mwanamke ni kwamba msikiti uwe na mahala panakotengwa kwa ajili ya wanawake, ni mahala ambako panamsitiri mwanamke, yuwastiriwa nafasi hiyo, asiwe ni mwenye kuwaona wanaume wala wanaume wasiwe ni wenye kumuona yeye. Wa ayakuna almasjid, na uwe msikiti huo aminul amkan wa khususu billail, iwe ni mahala panakotulia, ni mahala penye kuna amani na haswa usiku. Maana hatutamkubalia mwanamke aende kwenye atikafu mahala ambako jana usiku wake au mchana wake wamewabaka wanawake, majambazi wamekuja wakawaua watu, nafasi ambako hakuna security, nafasi ambako hakuna uaminifu ama utulivu ama amani, haparuhusiwi mwanamke kwenye kufanya itikafu kwa sababu moyen de defense zake ni ndogo. Uislamu kwa namna unavyomprotege, kwa namna unavyomhifadhi na kumtetea mwanamke, hautaki kumlivre kwenye danger, hautaki kumexpose kwenye danger. Kwa sababu hiyo mwanamke katika hukumu zinazohusu itikafu kwake inatakiwa ufahamike ni msikiti gani, hakuna majambazi pale karibu, Waislamu au wasio Waislamu. Watakapowaingilia Waislamu, wanaume wanaweza wakajitetea, wanawake je? Kwa sababu hiyo inatakiwa mwanamke anachekiwa msikiti atakaofanya ndani yake i'tikafu, ikiwa ni msikiti ambao uko salama, aminu, sans inquietude, aha, hapo sasa ndo anaruhusiwa kufanya i'tikafu. Hiyo haya ni madogo katika muhimati ambayo Muislamu atakiwa kufahamu kabla ya kufanya i'tikafu yake, kwa sababu akaenda hovyo atajikuta amefanya ibada ambayo haikusihi. Atubariki Mwenyezi Mungu katika mwezi wetu huu mkarimu wa Ramadhan, atusamee madhambi yetu na atuwezeshe sisi kuingia i'tikafu tukiziheshimu hukumu na nguzo na masharti yote, ili i'tikafu yetu isahihike. Atujalie Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wale watakaoingia i'tikafu watoke na i'tikafu imewapa uchamungu, imewavunja ria na imewafanya kuwa Waislamu na waaminifu wazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa Ramadhanun karim wa Ramadhanun mubarak.